Na celebrate kiongozi wa sasa hivi William Samoei Ruto kwa sababu yeye ndo shujaa, kujitoa kuuza kuku, kuinuka, kupigana na mambo mazito, vita kali kwenye industry, kwenye nini, kwenye vitu zote kwa politics, na akarise akakuwa president. Yeye ni shujaa.
Leo tuna celebrate siku kuu ya mashujaa. Tulikuwa tunataka kujua wewe shujaa wako ni nani?
Shujaa yangu ni Raila tu.
Umemtaja mama, mbona mama?
She's my biggest supporter, my biggest cheerleader. She has given me great advices from situations. Let me just say, for lack of a better word, she's a goddess. Yeah.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, ujambo msikilizaji, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa Oktoba mwaka 2023, na leo Wakenya tunasherehekea siku kuu ya mashujaa, na mashujaa ni Jomo Kenyatta, Paul Ngei, Fred Kubai, Bildad Kaggia, Kungu Karumba na Achieng' Oneko. Na leo tuko katikati mwa jiji la Nairobi kuwauliza Wakenya, je, shujaa wako ni nani? Usibanduke. Assalamu alaikum ustad.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Saidi Kanyike.
Said, leo ni siku kuu ya mashujaa na tuko hapa katikati mwa jiji la Nairobi kuwauliza tu Wakenya, shujaa wako ni nani? Na wewe shujaa wako ni nani?
Soja yangu ni Mungu. Wajindi anategemea mimi kila kitu. Naamka asubuhi sijui nitakula, lakini naonea hapo Mungu ananipatia chakula.
Yeye ndio shujaa wako.
Hiyo ndio soja yangu.
Haya.
Nashukuru sana.
Mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ochieng David.
Ochieng David. Leo tuko hapa katikati mwa jiji la Nairobi kuuliza watu tu. Leo tuna celebrate siku kuu ya mashujaa. Tulikuwa tunataka kujua wewe shujaa wako ni nani?
Shujaa yangu ni Raila tu.
Mbona Raila?
Niko na maneno karibu matatu naweza sema sababu ya Raila. Mwanzo mimi nilianza kuendesha kitambo gari, pikipiki, lakini barabara zetu zilikuwa mbaya. So kuna barabara zilikuwa zinatengenezwa especially kama Mbagathi Way. Mbagathi Way ilikuwa hatukuwa na barabara kama hiyo, na akakuja na proposal ya kwamba itatengenezwa ambapo ita take 40 years ndio ikuje ifanyiwe repair. By the way, tangu itengenezwe up to now kuna repair yote imewahi fanyiwa kwa hiyo barabara. Kwa hivyo kuanzia hapo ndio nilimwamini. Cha pili, nilizaliwa kitambo, na kitambo polisi ilikuwanga forces, na yeye ndiye alikuwa anatembea na kina Kibaki akisema they want to reform police sector, it will not be force, itaitwa service. Na by the way, saa hii hata ukiangalia kwa polisi ni police service, hawafanyi vile walikuwa wanafanya kitambo, unaona. So hii ndio maana natambua Raila, na mara mingi akiongea, hata kama watu wanasema anatengeneza vitu zake, lakini mara nyingi unaona anarudi upande wa raia na vitu yenye amesema. Mara nyingi tunaona akiwa kwa serikali, serikali inafanya kazi vizuri. For example, hata ukiona our former president Uhuru Kenyatta, mwanzo akianza alikuwa peke yake na hao wenzake, hakuna kitu walifanya, hata hakuna kitu unaweza hesabu. Lakini vile walishikana na huyu Raila, unaweza hesabu vitu wenye alifanya 1 2 3 na hii na hii, na kila Mkenya najua mali yako. Sababu hiyo ninafanya mimi nasema huyu ndio shujaa wangu, na ni mtu anakupea motisha kwa sababu vitu yenye anafanya achoki. For example, kama unaona vile amesimama na nyang'anywa na yeye anaendelea tu mpaka sasa tena ako na hope anaweza fanya kitu kama hicho tena. Unaona? So ni mtu anakupea motisha kwamba wewe pia ukifanya kitu usilegeze mpaka uipate. Na ndio maana mimi namuita shujaa wangu.
Asante sana David kwa maoni yako. Na ya mwisho kwa kufunga kipindi, nilikuwa nauliza kuna shujaa sasa hii Kenya tuna celebrate. Wewe una celebrate nani huyo shujaa?
Saa hivi vile tunaongea sasa hivi.
Kuna Jomo Kenyatta, kuna Kimathi, kuna Paul Ngei, kuna Fred Kubai, kuna Bildad Kaggia, Kungu Karumba, Achieng' Oneko. Hawa ni Kapenguria 6 ambaye tunaamini walifungwa pale jela. Wewe una celebrate nani?
Labda Achieng' Oneko kwa sababu kwa watu wote waliteseka. Lakini Achieng' Oneko si ndio the last shujaa mwenye alikufa ya mwisho. Sasa huyo ni mtu ako strong, unaona, baada ya kuteseka hayo yote Bado Mwenyezi Mungu akakuja akamuhifadhi, akamuongeza nguvu, mimi nikamuona kwa macho. Hayo maneno yakifanyika sikuwa nimeona hata mmoja, nilikuwa nasikia, lakini huyu nilimuona kwa macho yangu. So huyo ndio shujaa mwenye najua.
Kwani wewe David una umri wa miaka ngapi?
Sasa niko na 40 years.
Mungu akuongezee zaidi.
Hey, nimekubali.
Asante sana David kwa maoni yako, tumeshukuru sana.
Nimeshukuru hata mimi na Mwenyezi Mungu awahifadhi wote. Muendelee kufanya kuoji na mjue akili za Wakenya ili watu wapate kupata mawaidha kutoka kwa wengine.
Asante sana David, tumeshukuru sana. Haya. Hai, mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Rachel.
So leo tuko hapa katikati ya jiji la Nairobi kuuliza tu Wakenya, shujaa wako ni nani? Na naomba utuelezee shujaa wako ni nani?
Nitaanza na mamangu, kisha babangu, alafu kakangu.
Umemtaja mama, mbona mama?
She's my biggest supporter, my biggest cheerleader. She has given me great advices from situations that were so hard to make a decision. And not that my dad hasn't, but she, let me just say, for lack of a better word, she's a goddess. Yeah.
Awali nilivyosema sahii Kenya tunasherehekea mashujaa. Wewe shujaa wako ambaye tunasherehekea sahii wa Kenya ni nani?
Dedan Kimathi.
Dedan Kimathi. Unamtambua Jomo Kenyatta?
Kabisa, yeah, I do.
Fred Kubai?
Yes.
Bildad Kaggia?
Kabisa.
Kungu Karumba?
Kabisa.
Achieng' Oneko?
Yes.
Haya, asante sana, tumeshukuru sana.
Thank you very much. Yeah.
Asante. Tungependa pia tu kuadvertisia hustle yako kidogo. Iko barabara gani?
Tuko Biashara Street, hapa opposite Equity and directly opposite from Namanga Forex Exchange. And yeah,
Hapa hii ni Equity ya Four Ways.
kuna tuko kwa Biashara Street ambayo iko kwa junction ya Muhindi Bingu hapa tu kianza. Yeah.
So guys, mkikuja Nairobi, mkikuja town, mkikuja CBD, hapa ndo mahali proper ya kuja kutengenezewa viatu. Yes, haya sawa. Haya, thank you so much.
Aya, thank you, thank you.
Haya, sawa, asante. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina?
Naitwa Abdul Hakim.
Abdul Hakim. Leo tuko hapa katikati mwa jiji la Nairobi kuuliza swali nyepesi sana. Leo ikiwemo ni tarehe 20 mwezi Oktoba tunasherehekea siku kuu ya mashujaa, na ningependa kujua shujaa wako ni nani?
Mimi shujaa wangu ni Allah kwa sababu yeye ndiye anatupatia amani kwanza, hii mambo ngine ikaendelea.
Mashallah, mashallah. Nimeshukuru sana, asante sana. Haya, asante. Haya. Haya, inshallah. Mambo?
Nzuri sana.
Salama. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samuel Okwemba.
Samuel Okwemba. Leo ni siku ya mashujaa na niko hapa katikati mwa jiji la Nairobi kuuliza tu watu, shujaa wako ni nani? Na wewe Samuel, shujaa wako ni nani?
Shujaa wangu kwanza, mimi ningesema shujaa wangu ni mzazi wangu kwanza ambaye aliyenizaa akanileta hapa duniani.
Unaweza tuelezea mbona ni mzazi?
Sasa unajua kitu cha kwanza kuzaliwa ni bahati. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Na kuishi ni unapata mzazi ana struggle sana kuku upbring, alafu venye tulikuwa bado wadogo, ile maisha tulikuwa tunapitia, tunaona venye wazazi wanahangaika. So ndio maana nikafika huyu umri niko nayo saa hii, nikaamua kuchagua kwamba kupitia ile mahangaiko yenye mzazi wangu alihangaika kuniraise, ndio nikaamua kusema kwamba yeye ndiye shujaa wangu wa kwanza. Yeah.
Na kuna shujaa ambaye unamjua ambaye sasa wa Kenya tunamcelebrate?
Shujaa wa Kenya ambaye tunaweza sema tunamcelebrate kwa sasa ni aliye marehemu Dedan Kimathi na mzee Jomo Kenyatta, wakina Paul Kigai. Hao ndio nasema mashujaa wale ambao walipigania uhuru wa nchi hizo,
Kapenguria 6.
wanaitwa Kapenguria 6. Hao ndio walipigania uhuru wa nchi, wakatoa wakoloni hapa, wanafanya sasa sisi watu wa rangi nyeusi tuko na usemi hapa katika jiji la Nairobi. Maana kitambo nilikuwa nasikia kama wewe ni mtu mweusi, njia yako ya mwisho ilikuwanga ukifika Moi Avenue kwenda huko chini, Hiyo ndio ilikuwanga mahali pa mwisho mtu mweusi anaweza fika.
Na leo tuko na uhuru, unaenda kokote unataka, unafanya kazi yako bila ubaguzi wa rangi.
Leo niko sawa, hata wazungu wenyewe sahii tunawahudumia sisi, tunajuana sahii, tunaheshimiana. Wakiona rangi nyeusi sahii wanatambua this a human being kama sisi wenyewe. Yeah.
Ni kweli. Asante sana Samuel.
Yeah, nimeshukuru kwa wakati wako pia mimi. Haya.
Haya, asalamu alaikum.
Waalaikum salam Sheikh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdallah,
Abdalla. Wewe ni mkazi wa kaunti gani?
mkazi ya Nairobi hapa kaunti.
Hapa hapa Nairobi. Ah, mashallah. Leo ni siku kuu ya Mashujaa Day na tuko hapa katikati mwa jiji la Nairobi kuuliza tu wa Kenya, wewe shujaa wako ni nani?
Shujaa yangu ni Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga, the one prime minister. Unaweza tuelezea kwa nini yeye amekuwa shujaa wako?
Yeye ameleta mambo mengi Kenya hii,
Okay, ikiwemo
ikiwemo hizi mambo za kuleta accounts, kutetea wananchi, mambo mengi sana amefanya Kenya hii.
hiyo ndo amekuwa ambaye ni shujaa wako. Asante sana Abdallah.
Naam.
Haya, asante. Ndio video imeingia unaona. Nimeshukuru sana Samuel. Asanteni sana. Wacha tumhoji.
Mungu anasaidia siku zote, Mungu ni mwema mwanangu.
Salama. Kwa wale wasiokujua jina lako ni nani?
Kasipul, Daktari Kasipul, ukipenda niite chawa rais. Yeah.
Daktari Kasipul. Leo Kenya tunasherehekea siku kuu ya mashujaa na leo ni tarehe 20. So tuko hapa katikati mwa jiji la Nairobi kuuliza tu wa Kenya, shujaa wako ni nani? Na wewe Kasipul, shujaa wako ni nani?
Nina mashujaa wengi, siku zote nina mashujaa wengi, inalingana ni unaongelea kifamilia kuna mashujaa, dini kuna shujaa. Unajua maisha ni tofauti, viwango tofauti tofauti. Na wale ambao walipigania uhuru pia niko na shujaa, na pia niko na shujaa ambao sasa yuko kwenye uongozi. So mimi naweza kusema niko na mashujaa wengi. I celebrate so many nini. I first celebrate my parents because wao ndio walinileta kwa hii dunia, walishikana pamoja, wakakubaliana maelewano, wakakupitia kwa Mwenyezi Mungu. Shujaa wangu namba 1 ni Mwenyezi Mungu. Fresh mwanangu. Ah, iko sawa mwanangu, niko interview. Namalizia. So shujaa number 1 ni Mwenyezi Mungu aliye juu. Shujaa namba 2 ni wazazi wangu kwa kunileta hii dunia. Shujaa kwa wale ambao walipigania uhuru, mimi siku zote nasema shujaa ambao mimi namtambua sana ni Dedan Kimathi, ambao alipigania uhuru na akakufa na kaenda hivyo hivyo wakammaliza, na sasa alipigania uhuru ndo amiliki vitu. Hata ukifuatilia jamii yake hawana chochote wamemiliki kwenye hii. I will tell you, na sitakwambia na nitakwambia bila kuogopa, ni ya kwamba ukiona mtu yote ambaye alipigania uhuru na amemiliki, iwe ardhi iwe vitu, inamaanisha he was a sellout. He did not fight for this country. He's a sellout. They were sellouts. But watu wenye walijipigania wakafungwa minyororo, wakapigana, wakahakikisha kwamba wamepigania hii uhuru, leo hii na jamii zao hazina chochote, hao ndo mashujaa. Unapatia pointi?
Ni kweli.
Huwezi kuwa shujaa kama unamiliki vitu, inamaanisha kwamba kuna wakati ulicheza ukakuwa sellout. Number 2, na celebrate kiongozi wa sasa hivi William Samoei Ruto kwa sababu yeye ndo shujaa. Kujitoa kuuza kuku, kuinuka, kupigana na mambo mazito, vita kali kwenye industry, kwenye nini, kwenye vitu zote kwa politics, na akarise akakuwa president. Yeye ni shujaa. Unapata hiyo point ndugu yangu? Na celebrate mentor wangu anaitwa Okundi, ni shujaa kwa sababu ndo amenifanya, amekuwa akiniongoza, akiniambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ni shujaa. Askofu ambaye ananiweka spiritually ni shujaa wangu, na mimi najicelebrate pia, mimi ni shujaa.
Na Wakenya ungeelezea ni siku kama leo wafanye vipi?
Siku kama leo ni siku ambao wewe kama una shujaa wako, nenda kamwambia I celebrate you, you are my hero. Usingojee mtu aende kona 4 ama futi 6 chini ndo aanze kumwaga maua na kumtambua na kusema kwamba huyu ndio shujaa. I celebrate you, you are my hero. Mtu anaweza kuwa hero wako kivingine. Leo hii chukua nafasi yako, chukua simu yako, andika SMS umwambie I celebrate you sir, I celebrate you madam, you are my hero. Na hiyo ndo vitu ambao sisi tumekosoa sana. Unaona wa Nigeria wame master art. Wa Nigeria Ukienda kwa wanamuziki wana celebrate ma heroes, ndo wanapata baraka za wale ma heroes. Ukienda kwa wazee wana celebrate wazee, ndo wanapata baraka kutoka kwa wazee. Tuna jamii hapa Kenya ambao ni watoto kichwa ngumu, watoto wanaitwa Adhon Jerer, vichwa ngumu sana, hawa celebrate mtu yote.
Na hiyo ndio inaanza downfall yao.
Wewe ukiona Nameless anapita hapa, you don't celebrate him. Nameless or Wyre or whatever, they have fought things that you as an artist, upcoming artist, you have not fought. If you celebrate these people, vitu zenye zinapigana nao, zilipigana nao, hazitakushika wewe. Ukienda uone Wizkid, aliona anko yake akiingia kwa stage, alilala kwa tumbo, akaenda akamcelebrate, akaambia nipe baraka. Watu ambao wana celebrate wazee poa, watu ambao wana celebrate wazee shehe, ndo wanaenda mbali. Tuko na jamii ambao watu wataki kukua, generation wana disrespect elders, wanaheshimu wanawake wao kushinda kuheshimu wazee. So celebrate elders kwa sababu wameweka foundation ambayo ni ya maana. So mimi naweza kusema kwamba kama uko na mtu ambao ameweka mark kwa maisha yako, leo chukua SMS mtumie, mwambia we celebrate you, I celebrate you as my hero, na unapata baraka za bure. Shehe, ni hivyo. Watoto wa siku hizi kichwa ngumu sana shehe. So yote tano tisa ni ya kwamba we celebrate our everyone is our hero. Mwenye make impact kwa maisha yako na you are looking up to him, that is your hero. Celebrate him whether dead or alive. Yes.
Naam.
Yes.
Asante sana Kasipul.
Una mambo ingine shehe?
Tumefurahi sana. Hii ni kweli.
Mimi siongeange maneno machache. Mbona umeniweka maneno machache leo shehe?
Hii nafasi ya kupata kuzungumza nayo tunafurahi sana. Tumeshukuru sana Sheikh.
Mimi napiga interview ya wana, mbona unanipiga interview ya dakika 2 ndugu yangu?
Ni kweli. Leo tunazungumza kuhusu mashujaa. Leo kuhusu mashujaa.
Adon unanifanya hivyo kwa nini?
Hatuwezi kufanya hivyo. Leo umetupatia nafasi ya mashujaa.
Adon naongea tu dakika moja unaniwacha naenda.
Wacha tukati tuanze interview tofauti kabisa sasa mashujaa.
Adon tuongee.
Sawa. Wacha wewe tukati ya mashujaa tuanze upya sasa. Tuanze upya.